Ya jengo la Sunderland. Na hapa nimefika katika eneo ambalo ndipo ghorofa limeanguka na nimekutana na moja ya watu ambao wako katika zoezi la uokozi. Atuambie ni nini kinaendelea mpaka sasa. Kaka, habari?
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hamza Madongo.
Mohamed, unaweza kutuelezea tukio limetokea saa ngapi na mpaka sasa nini kinaendelea?
Tukio limetokea toka mida ya saa 2 asubuhi, hii ghorofa ndio imedondoka, tukawa tunaendelea na uokoaji wa kutotoa mali za watu na kutoa watu ambao wako chini, na tumefanikiwa kutoa watu watatu.
Hii ni AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na huu ni mwendelezo wa taarifa kuhusu kinachoendelea Kariakoo baada ya ghorofa kuporomoka jana tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2024 na kupelekea baadhi ya watu kufariki huku wengine wakijeruhiwa mpaka sasa, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na mkuu wa mkoa ambazo anasema zimethibitishwa na daktari ni kwamba watu wanne wamefariki, lakini anasema ataendelea kutoa taarifa kadri wanavyozipata. Lakini pia kwa upande wa wale waliookolewa wako takribani 70. Sasa muda sio mrefu sana AyoTV imefanya mahojiano na mtu mmoja ambaye anasema yupo na wenzake 10 wakiwa wamefukiwa chini na wanaomba msaada ya kwamba ifanyike kila namna ya kuweza kuwaondoa kule chini. Lakini wale 10 ni sehemu tu ya watu ambao wako kule, kuna makundi tofauti. Wale wapo 10, lakini kwa mujibu wa taarifa za mamlaka ni kwamba zaidi ya watu 30 wako kule chini na mapambano ya kuhakikisha wanaokolewa yanaendelea. So ukiacha wale 10, kuna kundi jingine la watu watatu ambalo nalo lipo kule chini na linaomba msaada. Wanasema tangu asubuhi jana wako chini na wanaomba msaada, maana hali zao zinaelekea kuwa mbaya, wanakosa hewa nzuri ya oxygen, licha kwamba serikali inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inawafikia kule, lakini pia hawajala chakula, hawajanywa maji. You can imagine hali yao ilivyo. Miongoni mwa wale ambao wako kule chini, kati ya watu watatu, mmoja anatumia mtandao wa TikTok na anatumia jina la Binti Muhammad 28 na ametoa taarifa akiomba msaada. Rekodi sauti kwenye posti takriban tatu tofauti akilia, nyingine akionekana kuomba dua, anaomba msaada wa Tanzania wamsaidie yeye na wenzake. Sema wako wanawake wawili na mwanaume mmoja. Yeye ni mteja tu, asema aenda kununua bidhaa pale na mwisho siku ghorofa likaanguka. Posti yake ya kwanza ameandika, msaada wenu tunaomba, tuko huko chini, mimi nilikuja tu kama mteja tu hapa. Akaandika hiyo, kisha baadaye akaandika posti nyingine, akaandika msaada ndugu zangu, huku akiwa ameambatanisha na sauti yake akiwa anaomba dua, huku akiwa analia. Posti ya mwisho ambayo ameiweka ameandika kidogo maandishi marefu, naomba nikusomee. Anaandika na nukuu, ndugu zangu wa Tanzania, na tunawaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu inazima chaji, imebaki asilimia 4. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusufu, baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu nauandika kwa machungu sana. Endapo Mola wangu nimemwacha, endapo Mola wangu akaichukua nafsi yangu, basi na mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara ya kuuza uji mtaani, ni mama wa watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni. Bosi wangu anaitwa Asha Ramadhani Husia. Bosi wangu anaitwa Asha Ramadhani. Usia wangu kwa Salma, nakuomba kama utakutana na ujumbe huu, basi inshallah umtafute dada yangu aitwaye Laila, umkabidhi mtoto wangu. Yeye ndiye atakayekaa na mtoto wangu kama mzazi wa mwanangu Sara. Nakupenda sana rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Neila. Mtoto wake anaitwa Neila. Kile ambacho amekiandika Binti Muhammad kupitia ukurasa wake wa TikTok, na hakika ujumbe umewagusa watu wengi, sauti yake anavyolia, ujumbe wake huu na vile anavyoendelea kulalamika, wengi sana wameguswa na hili. Kikubwa hasa ni kuwaombea Binti Muhammad na wenzake watatu, lakini lile kundi lingine watu 10 ambao nao pia waomba msaada, watu wengine mbalimbali ambao wameendelea kuwa kule chini zaidi ya watu 30 waondoke, watoke wakiwa salama. Jitihada zinaendelea, serikali na mamlaka nyingine kushirikiana na raia wema wanaendelea kupambana usiku huu mpaka kuhakikisha kwamba wanapatikana. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea ili mwisho wa siku wapatikane wakiwa hai hao ndugu zetu. Mimi ni Bakari Chijumba na mwenzangu ambaye amesaidia kwenye uchanganyaji wa picha anaitwa Ramadhani Mwelondo.
Mtoto tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, Si bado tuko huku chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipaza tuko watu watatu. Katika hao watu watatu, mwanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, hii ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine wanalia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, wanapiga wangi. Tunaomba msaada wenu. Nimepiga simu haitoki. Oh, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidiani ndugu zanguni. Mungu. Mi naitwa Rahma, naitwa Rahma Juma, naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mi naitwa Rahma Juma, nimetokea mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia, kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani, wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja nzuri kiasi, hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunausikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu.
Niwape pole sana waliokutwa na majanga hapo Kariakoo. Mungu awe faraja yenu sana sana wakati wa majanga. Ni huzuni kubwa isiyo na kifani. Mtu unaweza ukawaza ukashindwa kupata jibu sahihi kwamba hiki ni nini. Katikati ya majonzi ni kukumbushe mwanadamu kwamba wewe ni udongo, asiweko mtu wa kukudanganya kwamba wewe unapendeza ua la ndani afu ukaishia kulingia bodi hilo limwili hilo. Hilo limwili ni limwili tu, halina kazi yoyote zaidi ya pumzi aliyokupa muumba wako. Sasa hiyo pumzi aliyokupa muumba wako, matumizi yake unaitumiaje? Unakuta matumizi yake ni mabaya sana, ni kunyonga watu, kuonea watu, kuumiza watu, kutukana watu, kufanyia uzinzi. Yaani mdomo wako mchafu, umejaa matusi ya kila kona. Nini? Natumia pumzi yangu, alafu Mungu mwenyewe hayuko. Sikia, nafika wakati mtu anasema Mungu nisamehe sana, nakabidhi roho yangu mikononi mwako. Kifo kinatisha ndugu. Sema hujafikiwa na hiyo hali. Ukishafikiwa na hiyo hali, lazima utajua Mungu yuko. Ukifika kwenye ule mlango wa kifo utajua Mungu yuko. Hakuna atakaye kushuhudia, utajishuhudia wewe mwenyewe, hata kama hujawahi ingia kanisani, haujawahi sema habari za kanisani, lazima tu utasema Mungu yuko, na hata kuweko mtu wa kukushuhudia. Ndugu, mimi nikuonye, nikwambie Mungu yupo, yupo, hata kama uamini yupo, hata kama usadiki yupo. Ni wewe tunashindwa kutumia vema akili yako, kwa sababu hata ukiwa mpagani unasababisha hasara, ukiokoka utasababisha hasara, ila angalia hasara hiyo inatokana na nini. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana katika kufikiri.
Sisemi kwamba dini ndo zimesababisha wokovu ukawa na yaani wokovu umesababisha tukadharaulika, tukawa ni watu wanyonge tusiofaa, kumbe hamna kitu. Wokovu husababisha akili, ila mwanadamu ndiye ameshindwa kuvumbua kazi ya Mungu ndani yake. Wale waliovumbua tu, waliotumia akili zao sawa sawa, basi unakuta wamevumbua vitu vingi sana. Lakini wewe ambaye umebaki tu kwenye simu, oh, Mungu hayuko, Mungu hayuko, simu yenyewe umeshachukua hiyo ni ya watu ambao ni Mungu wako wewe. Ah, Mungu hayuko, Mungu hayuko. Fedha unayotumia tu imechapishwa na wao wa Mungu wako. Ah, Mungu hayuko, Mungu hayuko. Ah, umezingatia Mungu unayemfahamu wewe, anayeshikika wa fedha, wa mali. Lakini kuna watu nafika mahali anatubu bila kushuhudiwa na mtu, kulingana na lango la mauti lilivyo zito. Ni lango baya sana, usiombe likakukuta.